JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes bana, Wakundo tumeamuka hivyo kwenye utawala wetu na tumeona mambo yapo poa, au sio? Na leo tumepoa kwenye exclusive interview pamoja na ma content creator. Kama mnavyoona nipo nao hapa, watakwenda kujitambulisha kwa majina, japokuwa wanafanya poa sana kwa mitandao ya kijamii. Ni watu ambapo sasa hivi wamekuja juu, na kama mnavyoona kuna option ambazo sasa hivi wanazipata kwa kuonekana katika video fulani fulani za masao hapa kwetu. Hizo pia ni option ambazo wanazipata, na pia kuna kipato, tuseme kwamba kuna financial kidogo wanaipata ma content creator wa hapa kwetu, maana sasa hivi wanaitambulisha sanaa hapa kwetu. Inakuwaje big?
Safi sana.
Uko poa? Kwa kujua vile unaitwa nani?
Mimi naitwa Doji Bagana.
Doji Bagana, au sio? Na dogo Kiluku pale. Uko poa?
Poa kaka.
Umepoa sana kaka.
Nipo
Mazingira asubuhi yakoje kwako?
kama hivi tunavyoona.
Uhakika sana.
Noma sana.
Pia sana. Napenda sana Mizula.
Hamna na umeweka tu.
Umeweka tu. Au sio? Ila siku ya leo unaionaje kwanza, imekakaje kwako? Haijakaa kama vile labda kinamna fulani.
Siku ya leo ni kali, ila sema tu ndo hivyo.
Uhakika sana. Hivi Doji, kwa kila siku labda ni kitu gani lazima ufanye?
Mimi waga napenda sana mazoezi sana, napiga mazoezi sana, ndio vitu vyangu ili niwe imara yani kwenye vitu
Labda pengine ni vitu gani wago unapendelea sana katika maisha yako?
maisha yangu. Kwenye maisha yangu napendelea sanaa sana. Unajua tena ndio maisha yangu yani.
Unapenda sanaa. Ni vitu gani wago uendekezi sana kwenye maisha yako?
Vitu gani? In short mimi wa spendi
Mademu sana upendi?
Ay, mademu sio vitu vyangu kabisa yani.
Kwa nini upendi mademu? Labda pengine unaweza kukuweka kando na kazi yako.
Si unajua mademu ndio watu ambao wanaharibu kazi, so ukiwaendekeza sana no, sio vizuri.
Wanazingua sana. Wanarudishana nyuma. Hakika. Content creator kwanza, labda pengine idea ilikujaje kwanza kichwani mwako?
Idea zipo nyingi sana. Unajua mimi ndo fulani tokea utotoni, ndio vitu vyangu tu. Nakuta baba ananiambia kitu gani? Ndio mtoto huyu mtoto huwa anafaa vitu gani?
Yeah.
Mbona huaga anapenda penda vitu kama na hivi sana. Na mpaka hapa nimefikia. Ndio vitu vyangu.
Kwako wewe uligundua vipi kwanza kwamba mimi na kipaji lakini sasa hivi hakionekani, lakini nikifanya kitu kitakubalika mtaani?
Unasema
Katika kipindi bado unakuwa mtoto, kama bado anakuwa waga anajiona kwake, mimi nikifanya kitu fulani mbona naweza. Kwako vipi, ilikuwaje?
unajua ilikuwa kipengele sana. Kwa kuwa nilikuwa ninajua na kipaji, lakini kuna vitu nikifanya mtaani watu wanakubali. Sema basi unajua, unakuta watu wanakuambia wewe unajua. Nikajua.
Ulipataje urahisi wa kufanya kitu na kikakubalika mtaani? Maana sasa hivi unakubalika bro.
Unajua kukubalika kwanza mtaani inabidi ujitoe. Ujitoe kwanza. Uoga acha, aibu acha, kila kitu acha.
Au sio? Bana Kiluku, wewe unapokuwa site ni vitu gani waga upendi?
Mimi mnapokuwa
Unapokuwa site unaandaa kazi zako upo tuseme upo location.
yani mimi sifagilii sana tuseme kelele, watu nini. Kwa sababu mimi nikiwa nafanya kazi huwa nataka ukimya sana ili kazi iende vizuri.
Ushaga ishi labda pengine na snitch ukajikuta kwamba unaishi naye na kusnitch lakini ukaamua kuishi naye hivyo hivyo.
Ni watu hivyo kweli tunaishi nao. Tunaishi nao tu.
Lakini kuna msemo wako wangu unapenda sana kuongea katika content zako, sio? Washamba kama vile kuna kauli fulani ambapo waga naisikia sana, ningependa uongee.
Mimi nasemaga ni kwamba tuelewe, wanasemaga nyewe.
Kwamba tuelewe. Ilikujaje kwanza hiyo hapo?
Hiyo tuseme waga ni kuga tu. Cha kwanza hiyo hapo tuseme nimepewa. Ila hapo nimepewa na blaza yangu. Hilo ni kwamba tuelewe, wanasemaga yenyewe eti mbona kama dogo hiyo huo msemo ukiwa unashuti ukipendelea sana kusema mbona kama inaweza kaenda. Kwa mimi nikaona acha basi niruke nayo. Ndio maana kuta nikianza napiga ni kwamba tulia, wanasemaga yenyewe kama hivyo yani.
Hakika sana hivi kuna mtu ashagawahi kukulinganisha na Kidege ama kukufananisha na Kidege?
Wapo wengi sana.
Maana kuna content fulani iliyoaga kuiona kwenye Facebook page yako umeposti kwamba kufananishwa labda pengine na Kidege. Unahisi unachokifanya labda pengine kinaendana na style ambapo anaifanya Kidege?
Inatokana sasa.
Hakika sana. Kwako pia labda pengine kuna muonekano fulani hivi unaweza kuwa unao lakini watu wanakufananisha na mtu fulani, labda pengine wago unafananishwa na mtu gani?
Mimi waga wengi wananifanisha na Mbosso, si unajua tena.
Wanakufananisha na Mbosso.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Sura, cheko, ndio vitu.
Ukijiangalia kwenye kioo kweli umefanana na Mbosso?
Nikijiangalia kwa mbali sana kabisa ndo najionea, lakini watu wanasema nafanana naye vile vile kabisa, yani
Palipo na mafanikio lazima pawepo na masnitch, au sio? Ama watu ambapo watakuwa wanakubeza wanakushusha chini. Kwako vipi, wapo?
Wapo sana.
Labda pengine unaepukana nao vipi?
Mimi unajua kuepukana na watu kama hao unabidi usio na ajali, usio nasikia, fanya kama waoni kabisa. Wewe unaona wanakusnitch lakini unachukulia kawaida tu, poa poa, na unaishi nao sawa tu.
Ushagawe labda pengine kutambia watu kufatana na kitu fulani ambacho unamiliki mtandaoni.
Hapana, sija kutambia mtu.
Maana kuna watu wanatambia watu kisa simu bro.
Ah, bado.
Una iPhone.
Ah, mimi sina phone.
Ukiwa na iPhone unakuwa star kwa hapa kwetu kama tunavyoelewa.
Mimi sijawahi kutambia mtu na siwezi kukatambia mtu. Mtu mwenyewe akifaa kuniangalia kwenye vitu vyangu ambavyo navifanya, sema ah, huyu jamaa kama ananitambia, lakini simtambii.
Okay sana. Kuna kitu hapo ningetaka ukiweke sawa. Wewe unamiliki iPhone ama tuseme mtu fulani anamiliki iPhone. Upo na simu ya Tecno, au sio? Tuseme kwamba jamaa fulani anatoka na demu fulani, lakini yule demu wewe unamuelewa, au sio? Unakwenda kumendea demu, mwisho siku unampokonya yule demu. Jamaa kule anakuwa anajikuta kwa nini mimi nimepokonywa demu wakati mimi na iPhone? Unahisi kwamba kumiliki iPhone ndio unaweza ukamiliki hata demu?
Kukuwa na iPhone so hauwezi kumiliki demu. Unajua sisi Wanyamwezi sana. Kwa hiyo demu nikimuonyesha swaga zangu nini zile wanasemaga wenyewe, ni lazima akubali, hata kama una iPhone utapigwa chini mwanaitu.
Au sio? Kwako vipi?
Kama hivyo kaka.
Uhakika sana. Unahisi kwamba labda pengine hata jamaa awe na iPhone, awe na ndinga, awe na maferrari, kwako hata uwe loko sana, maisha yako awe down, unaweza ukampokonya demu.
Aso kwamba kuwa na iPhone eti ndio unaweza ukapata kila kitu. Hapana, sio hivyo. Hata wewe unaweza kuona unamiliki vitu vingi sana nini, unamiliki mademu, lakini mtu ambaye anamiliki, yani tuseme amiliki kitu chochote kile. Akawa na ubunifu kukushinda, kama hivyo.
Tunaomiliki iPhone huku tunatambia watu mtandaoni, tunajikuta mastaa. Kwa namna fulani tunajishusha hadhi ama kuna namna fulani tunaongeza kitu fulani kwenye sanaa ama kwenye brandi zetu.
iPhone si ni simu tu kama simu zingine. Sasa wewe ukimtambia mwenzako naye kama ana simu, sasa kwa sababu nyote mnatumia simu. Kwa hiyo iPhone ni simu tu kama nyingine.
Ni simu ya kawaida. Uhakika sana. Bana, sasa hivi mmekuwa noma sana, kazi ambazo mnazifanya zinapokelewa vizuri. Sasa hivi tunakuona kwa idea ya kukata mauno, au sio? Upo mtaani unakata mauno, unaweza ukakutana na demu unakata mauno, na huko kuna kisaundi fulani ambapo unakiwekaga sana pale tunakisikiaga kile, au sio? Ilikuwaje kwanza mpaka ukapata idea ya kusema kwamba nikikuja na style ya kukata mauno mimi naondoka mjini na watu watapenda?
Unajua mimi ni mtu fulani ambao waga nina mbinu nyingi sana. Yo, unajua nikitoka na hii nitaenda na hii, na nikienda na hii watu watapenda. Kwa hiyo idea ilikuja kichwani, nikafaa kuangalia, nikakuja kuangalia nani Blaza Papi yule. Anapiga miuno, anapiga miuno, nikasema nikienda nikishuka hapa mimi huku kambini na walivyo wa shamba napita nao.
Hakika sana. Kwa sasa hivi unaondoka nao kupatana labda pengine na kitu fulani wewe ambacho unacho. Hongera sana kaka.
Asante.
Ilikuwaje rahisi mpaka ukafanya kile kitu na kikapokelewa vizuri?
Ni rahisi sana maana watu wanaondoka na kile kitu ambacho kimekuja kipya yani. Kile kitu yani ni kitu ambacho hakipo kambini.
Yeah, watu ndio tunaondoka nacho. Lakini sasa hivi tunaona sasa hivi mnashirikishwa kwenye baadhi ya video za muziki hapa kwetu. Tumewaona kwenye melody yake Jenje Nesto ambapo ameshirikisha Mbozi la Kibembe, pia tulionaga kwenye Soup. Labda zile option kwenu zinafikaje, na labda pengine kwenye upande wa financial waga mnapata vipi, waga wanawazingatia vipi?
Unajua kwenye upande wa kuzingatia waga tuzingatia vizuri sehemu zote mbili, na connection inakuja kuja kuangalia wadogo ni watu fulani ambao wanafanya vizuri. Unajua sisi waga tunawaza idea kali kali yani. Kile kitu ukiangalia utasema ah, hata wewe msanii anasema ah, mimi hapa kwenye hii content ambayo alifanya huyu jamaa, kwenye hii idea nitachukua kidogo. Inatokea kama na hivyo. Nafaa kuangalia watu wana ubunifu mkali sana. Ndio maana waga wanatuchukua, wanapiga simu, wanatutest nini. Mwanangu nataka kwenye video yangu uonekane.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya na content creator awe on chat ama akajikita kwa upande mwingine ukajikuta ameshuka down?
Unasemaje?
Kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya content creator awe on chat ama kuna namna fulani ukajikuta akatereza ama akashuka down?
Poa.
Kupoa vipi?
Unakuta suna ile ukiwa unafanya kazi sana. Watu wanakuzoea nini, afu tu ikitokea labda ukapoa kidogo lazima ushuke.
Kuna kipindi King Paluta alikuwa ameshika kambi, au sio? Ilikuwa kila ukipita ni mshamba elewi, ni kauli ambapo alikuwa anaitumia, lakini sasa hivi hatusikii tena na dogo hatumuoni sana. Kwa kuna hisi ni kipi ambacho kilimshusha?
Hiyo ni kutokana kwanza tuseme simu. Unaona? Ana simu.
Dogo ana simu.
Ana simu, anategemea simu ya mtu mwingine. Kwa hata hapo ni kufanya kazi inakuwa inambana sana. Ushaelewa? Lakini tinge kwa ati kama ana simu, Kazi hii ingekwenda vizuri. Kingine tena unajua ubize mwingi sana. Ndio maana labda itokeaga hivyo akapoa na hivi tena hatumsikii.
Vipi, kuna namna fulani sisi tulisikiaga kwamba dogo kuna hali fulani ambapo anayo kama vile ukosefu wa adabu. Dogo labda pengine alikuwa akitambia watu, sijui vitu kama na hivyo, kwenu mliwahi kuvisikia?
Mimi sikuwahi kusikia kabisa.
Ama content creator kwa hapa kwetu kutokuwa na simu, kitu kama simu. Unaona kama kuna namna fulani dogo alikuwa anakosea?
Ndo kama hivyo kabisa.
Hakika sana. Unapataje kwanza ni kipindi ambapo labda pengine umepata option ya kuonekana mbele ya watu, ule ujasiri wa kusimama pale. Kwako wewe inakuwaje?
Mimi mtu fulani kwanza nikifika mbele za watu. Mimi waga nikifika mbele za watu kwanza naangalia kwanza watu wenyewe kwanza. Angalia kwanza watu, hao watu ndio watanifanya nisikie aibu. Unajua tena hii ni kazi yangu ambayo inaniletea umaarufu, inaniletea watu, inaniletea pesa. Alafu nikisema niweke mambo ya aibu au niweke kwa aibu kwenye watu italeta kuwa poa.
Hakika sana. Labda pengine unahisi kwamba kwako kulinganishwa na ma content creator hapa kwetu ni kama kukushusha hadhi.
Kuna wengine hapana kulinganisha nao, kuna wengine hapana.
Kwa mfano nani vile?
Siwezi nikawataja kabisa, wanajijua.
Kiluku. Labda pengine kwako unaona kwamba ukilinganishwa na mtu fulani hapa kwetu mtu amekushusha hadhi, labda kwa mfano nani?
Hapa kwetu kabisa. Wapo wengi tu. Tukisema kwa mfano nani,
Mtaje bro, sisikia aibu.
tuseme kwa mfano mimi nilinganishe na huyu Mlala Oji.
Mlala Oji.
Watakuwa wamenishusha kwa sababu yani tuseme yeye hajanifikia mimi. Na hajanifikia mimi. Kulinganisha wote sijui wa winning wa sijui. Yaani ni wengi sana tu basi mama, yani jina zinanipotea.
Au sio umemtaja Mlala OG. Mlala OG ni mdada fulani hivi ambapo anaua sasa hivi. Lakini kuna style fulani alikujaga nayo ya kupaka poda usoni, tunamjua Popi Stick naye anapita nayo hiyo ya kupaka poda sana usoni. Watu sasa hivi wakawa wanasema kwamba labda pengine inaweza kuwa ni sister yake. Labda ni kitu gani ambacho shagawahi kukifanya kikakuboa, ukasema kwamba huyu hapa labda pengine ukinilinganisha naye ni vibaya sana.
Hakuna. Hakuna.
Lakini content zake ni tuseme kwamba ni changa sana. Haiwezi kulinganishwa na za kwake.
Kabisa.
Ni tukio gani shaka kukuta katika maisha ukasema kwamba ukatamani hata kuacha kazi unayoifanya?
Mimi nasema yaani mimi kwanza leo hivi naviacha. Lakini sema tu ndio ile mtu unajua ukipenda kitu kukiacha ni vigumu sana. Unaweza kupunguza lakini kuacha ndio vigumu.
Hakika sana. Kuna ma content creator tunashindwa kujisimamia katika kazi zetu mpaka tunaonekana kama tunatangatanga vile, leo tuko hapa, kesho tuko pale.
Unasemaje?
Kuna ma content creator ambapo tunashindwa kujisimamia, mwisho wa siku tunaonekana kama vile tuseme ni viruka njia, tunatangatanga, kesho tuko hapa na kesho tena wakatukuta tuko hapa, yani hatueleweki. Hata content tunazozifanya zinatufanya mpaka hatupo viral tena, watu hawazipokei vizuri.
Yaani hiyo tunasema ni kama vile ni kukosa mwelekeo.
Tumeongea kuhusiana na King Paluta, mara kwanza tuliona alikuwa kwa Compose, alikuwa anafanya kazi vizuri. Zake content zilikuwa anapanda kwenye account ya Compose. Lakini mwisho wa siku tena tukaona ukimya umetanda, lakini siku baada ya siku tena tukaona imepandishwa content akisema kwamba sasa hivi nimehama nishakuwa London Boy. Anashiriki pale akasema kuwa atakuwa anashirikiana pamoja na Feko Amadi kwa wanafanya zile content za mara kwa mara. Kwako hiki unahisi kitu gani hapa kati?
Yaani mimi yaani hata simeti sijui afanye kule, lakini kwa sasa hivi ambavyo wewe yako tena yani kurudi kama zamani ni vigumu sana.
Ni ngumu sana. Kujikwamua itakuwa ni ngumu sana kivipi?
Yeye alitangazaga ati sijui atakuwa anafanya London Boy, lakini sasa hivi hata ni clip zake. Ushaelewa. Cha kwanza hapo hivyo, yani tuseme labda watu wangetamaniga labda Pemba alisemaga vile wanakuwa wanamuona, lakini alisemaga lakini hajakifanya hicho kitu.
Sote tunaelewa style ya Feko Amadan ambapo waga anafanya nayo. Labda pengine style yake na ya Feko Amadan hazijaendana.
Ndio hivyo, kwa sababu Feko ni mtu wa challenge. Feko ni mtu wa challenge, labda muziki mpya unaweza kutoka tuseme wa Mondi wa Rayvanny akafanya. Afu ukija kuangalia yule pale yule King Paluta anafanyaga za comedy na hizi za kuongea. Kweli anaweza kafanya, lakini kitu cha Feko na cha King Paluta viendani. Kwa hapo kunaweza kuwa kagumu kidogo kwa kufanya kazi.
Yaani kauli ipi ambapo shaga kutana nayo mtaani ukatamani kujibu?
Kauli ipi? Mimi kauli ambazo nakutana ni nyingi sana.
Kama zipi vile na unawaga unatamani kuzijibu?
Utasikia eti dogo wewe yani Unafosigi tu, lakini hivyo vitu aganda tuseme havikufanani.
Lakini sasa kwako vipi, wangu unazipokea vipi? Ni kama una force ama vipi?
Mimi si force. Mimi si force. Cha kwanza ni kitu ambacho nakipenda. Yani kitu ambacho mimi nakikubali ndio maana nakifanya. Kwa hata mimi mtu akiniambia hivyo tu ni kama yani ananisumbua tu.
Anakusumbua tu. Sana.
No.
Turudi kwako Doji. Jana tumeona Feko Ahmad amepandisha content, mko pamoja, mnashirikiana kwenye kufanya kazi. Labda pengine ilikoje, ndio umehamia kule ama vipi?
Mimi bado nipo huku.
Bado upo huko.
Nipo sana huku.
Ilikuwaje sasa pale mpaka mkakutanana na mkafanya kazi kwa pamoja?
Mwanangu alinicheki, akaniambia mwanangu njoo njoo tufanye kazi, nikampa mikakati yangu, nikamwambia mwanangu mimi waga nafanya hivi na hivi. Ukitaka kunipata fanya hivi na hivi. Mwanangu akasema saa ila leo iwe hivyo kwanza, njoo njoo tufanye kazi. Mwanangu akasema basi poa. Mimi nikamwambia njoo nichukue, maana mimi siweza kuja huko, maana tunaelewa mazingira. Jamaa ndo akakuja kunichukua tukafanya kazi.
Mkafanya kazi mkawia.
Yeah.
Au sio?
Unajua mimi nikionekana kwenye video mimi waga ni mkali sana, alafu nipo serious sana.
Uhakika. Feko Ahmad na Ken Mtu Safi sasa hivi mnaona vipi?
Feko, Amadani na Ken hata mimi pia sielewi maana hawapo sana tena.
Mtu Safi. Hawapo sana.
Yeah.
Ule ushikaji maana tulianza kuona kipindi kile cha we mtoto. We mtoto, sasa hivi hatuwaoni tena.
Hawapo sana kabisa, hata mimi nashindwa kuelewa.
Hauelewi kitu fulani hapo kati. Au sio? Sijui kwako Kiluku unaonaje hapo?
Mimi naona kama hawapo tena na mahusiano kama walivyokuwa zamani. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Kenya anamshikilia yule dogo yule mbuzi.
Mbuzi.
Kwa hivyo ule ushikaji tena una fake, kwani kuwepo tena, yani hawapo tena na ule uhusiano sana kabisa.
Bato la Kiluku na mbuzi sijui kwamba hapo labda pengine kuna uwezekano watu kuweka bato hapo kati.
Inawezekana, lakini kwangu mimi hapana.
Lakini tukiangalia mbuzi ni kama amekuja tu chapu tu na kukubalika kwa uharaka. Mbuzi ni kitu gani amewashinda?
Hakuna kitu ambacho ametushinda.
Kuongea sana.
Mbona mimi kuongea, mbona mimi naongeaga sana tu.
Au sio? Lakini dogo sasa hivi anasikika mpaka anapata comment za watu wakubwa kama akina Young Lunya, wanazipata comment zao.
Sema tu, sema so shida, unajua brother, kuondoka ni bahati. Labda inawezekana labda mimi tuseme nikipambana sana watu wengi sana watani DM. Kwa labda yeye ndo bahati yake tu ile kufanya hivi kidogo akakubalika. Lakini kuondoka tu ni bahati. Kwa hiyo ukisema tu ukate tamaa kwa sababu mwenzako sijui amemDM na mtu fulani hivi, na ndo akasema eti sijui uweke kiki au uwe unafanya kama vile niko kujilazimisha. Kuondoka ni yani vigumu sana.
Kuondoka ni vigumu sana. Kitu gani mbuzi labda pengine ashaga kukera?
Mbuzi kunikera mimi.
Ya yule dogo.
Mimi dogo mimi aje kunikera.
Unamkubali ama vipi? Sijui kwa kuna mkubali ama vipi?
Ule namkubali, si mdogo wangu.
Ni mdogo wako unamkubali.
Yeah.
Unamkubali kwa sababu ni mdogo wako. Vipi labda pengine kuhitaji kufanya naye kazi?
Kufanya kazi na mimi bado mtoto sana kwa sababu sijaona vitu vyake mpaka vinishawishi kufanya naye kazi.
Ni mwigizaji gani wa comedy ambapo labda pengine anaweza akataka kuwashirikisha kwenye kazi zake? Kuwashirikisha kwenye kazi zake na ikawa rahisi sana ama haraka sana nyinyi kushiriki?
Hapa kwetu Kembo
Yeah.
tuseme labda Kifaru.
Kifaru. Kwa nini siwe Gatuso?
Amna Kifaru ndo maarufu.
Sasa hivi kwa unasema kwamba Kifaru sasa hivi ndo amebeba kambi. Kwa nini sasa kaka? Mbona hata Gatuso Anyanga anafanya vizuri tu. Labda pengine tuende katika ubunifu wa watu wawili. Ni ubunifu upi ambapo kwako unaona kwamba hapo unaendana na mimi ambapo wao wanaufanya?
Yaani mimi hapa labda tuseme yani kwa Kifaru.
Kifaru.
Ndio kwa Kifaru, kwa sababu Kifaru anafanya vizuri sana.
Anafanya poa sana katika kazi. Maana sasa hivi tunaona sasa hivi hayupo maeneo hapa kwetu, sasa hivi ameamua kujiegemeza mjini na huko mjini anafanya poa sana, anafanya kazi nzuri. Kwa hakika neno moja kwake pia.
Brother tu azidi kupambana. Azidi kupambana na anafanya kazi nzuri sana.
Na neno moja pia kwa Gatuso.
Na yeye pia vile vile azidi kupambana tu.
Ni kitu gani ambacho watu wawili washagawahi kufanya kwako uliona kwamba wameboa? Mbona kama hapa wameboa?
Sema Gatuso.
Yeah.
Gatuso tuseme yani blaza ubunifu kwake ni mdogo sana.
Yaani kuna muda yani tuseme yani anaga idea. Yaani anafanya gani ni zile zile tu.
Idea ni zile zile, awaga na ni mambo ya kujirudia rudia.
Anajua juhudia.
Au sio? Okay, sana bana, niseme asante sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho, na nilikuwa nimepoa, nilikuwa na pamoja na Doge pamoja na Kiluku. Tumeua kama hivi hapa. Neno moja kwa mafanzi wetu na mafanzi ambapo wanaofuatilia kila siku.
Unajua sana hivyo sana kabisa.
Hakika sana, neno moja pia kwako.
Sisi tuwazidi kutusapoti, tunafanya kazi, wapokee kazi zetu tu vizuri na tunawapenda sana.
Ya, kuna kitu nimekipenda kwa Doge, shingo imebeba kitu kizito hapo.
Noma sana.
Noma sana. Weka sana kwenye mic hapa, alikuwa ni Kudra behind the camera, ndipo na Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Wahuni tumeua kama hivi hapa, wakali wa hii mambo leo tumemaliza kama na hivi. Na kama ni the first time umekatiza hapa, gusa kitu chochote ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Niseme ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.